Miaka 64 bila dawa imetosha. Vijana kukosa ajira, kausha damu kwa wanawake, kodi za misitu, hospitali kukosa dawa, kodi zisizoeleweka. Ndugu zangu, sasa tuko tayari? Njombe mko tayari? Wangapi tuko tayari? Nione mikono miwili. Nyosha mikono miwili. Nyosha mikono miwili. Nyosha mikono miwili. Nikisema CCM weka mkono kichwani. CCM! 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 Mwaka huu hamna rangi, wataacha kuona. Sasa ndugu zangu, ninataka nani? Kuna mchungaji hapa? Yuko mchungaji? Nataka mtu, kuna mchungaji yote hapa? Mtu anayejua maombi yote hapa? Okay, sawa, tutakwenda kuomba wenyewe. Yuko George Sanga hapa, anajua sana kuomba. Sawa sawa. Sasa ndugu zangu, nataka niwakumbushe. Sawa. Cha kwanza nataka nimpe ilani mbunge. Nipeni ilani eh? Okay. Ilani na mkabidhi mbunge. Makofi na vigelegele. Karatasi. Sasa nimewaambia msogee, kuna kitu nitaka niwaonyeshe. Mkienda kupiga kura, sawa, kwenye urais utakuja, nitawaonyesha kitu hapa, sawa? Lakini kabla sijawaonyesha, tunaanzia kwenye udiwani. Nione kura za diwani kwanza, si ndio? Wangapi kura kwa JJ? Nione makofi na vigelegele. Vigelegele. Miluzi vijana sijasikia. Na wewe DJ uandae ule wimbo wa Masela wa kuagana hapa, sawa sawa? Haya, naleta Simba jike. Haya. Mnamuona? Sasa yule wao wa darasa la 7, si tunawataka hawa watu wakatusaidia hata kutunga sheria, ndugu zangu. Mwaka huu niwaambie, CHAUMMA tunawagombea ubunge zaidi ya 100 na ushe huko. Hatuna mwanasheria. Mwanasheria mwenyewe ni huyu hapa. Nyinyi watu wa Njombe, Mungu awape nini? Yaani wewe ukiwekwa tu ndani, kuna mtu akuja kukutoa bila gharama yote. Mtu akikuonea tu hivi, yani tembeeni kifua mbele akiwa mbunge wenu. Tembeeni kifua mbele. Ukikuta mtu anakutishia tishia, mwambie naye mbunge mwanasheria. Na kawaambia naenda kuweka ofisi ya wanasheria hapa bure. Sasa Njombe nani nyinyi? Nyinyi, huyu mtu tulitaka kumtumia kule taifa. Lakini tukasema ngoja kwanza wavushe wana Njombe, alafu baadaye tumchukue. Ngoja wavushe kwanza kwa kwenda bungeni, si ndio? Wangapi mtamsindikiza mkishamaliza hiyo habari tarehe 29, tarehe 30 wangapi mtamsindikiza pale bungeni? Maaskari mnaziona kura za Sigrada hapa? Hebu nyosheni maaskari waone. Waone, maana watakuwa mashahidi. Watakuwa mashahidi. Wakinyamaza mawe yataongea. Uongo kweli ndugu zangu? Uongo kweli ndugu zangu? Alafu huyu sio fisadi. Sina jua jamani. Ukishindana na mwanamke vita hiyo huiwezi. Uongo kweli ndugu zangu wa Bongo? Vita ya wanawake ni ya moto, si ndio? Nendeni mkampe kura. Kuna mwanamke mwingine anagombea hapa? Mwanamke ni huyu peke yake. Nyinyi mpeni mama, si ndio? Mpeni dada, si ndio? Mpeni dada. Nani? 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 Alafu Sigrada akiwa mbunge hapa, kuna wazee nawaona. Sikilizeni niwaambie. Kuna wazee nawaona hapa wa TASAF. Haki ya Mungu ukiwa mbunge. Kuna wazee wa TASAF hapa wanasaidiwa pesa, lakini unaambiwa wakachimbe mitaro. Uongo kweli? Ukiwa mwanasheria kafute hiyo kitu ndugu yangu. Simamia hiyo hao wazee. Hivi wewe unampa mtu msaada alafu akachimbe mtaro. Huo ni msaada kweli? Tunataka wazee wapate pension. Sawa sawa? Simamia hilo. Lakini vijana hawa masela wapate ajira. Sawa sawa ndugu zangu. Wangapi mnaenda kumpa Sigrada? Sijaona. Makofi na vigelegele. Nikisema CCM walivyo ndugu zangu, mkienda kupiga kura mtakutana na likaratasi lirefu hivi kwa upande wa rais. Ndio maana nimewaambia msogee. Wagombea ni wengi, mnaona tulivyo wengi. CCM walivyo ajabu, wanajipendelea mijitu hii, eti wamejiweka wa kwanza hapa hapa. Tunasema Biblia inasema wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza, si ndio? Sasa mkipata likaratasi lirefu namna hii, msiangalie huko, nendeni mpaka pale chini wa pili kutoka mwisho, sawa? Utaona alama ya ngumi, mshikamano. Utaniona mimi mama yenu, dada yenu, niko hapa kushoto. Alafu hapa pembeni utamuona kijana, rais kijana, rais wa Masela. Akiingia Ikulu hakuna cha BP wala visukari, si ndio? Wale wakwa wa CCM wakiingia siku ya kwanza ya pili India, visukari, kodi zetu zinaenda kuwatibu. Sisi hatuna habari ya visukari na pressure. Rais wa Masela, Mwalimu, utakuta jina la kwanza Mwalimu. Mwalimu amewahi kuwa Nyerere, huyu ni mwalimu wa pili kutoka CHAUMMA. Sawa sawa. Mwalimu Salum Jumaa, unakuwa umemaliza. Sawa sawa, ndugu zangu, pigeni kura, msiogope. Wanaowaambia msitoke mlale ndani, kataeni. Sawa sawa. Yaani hivi, tunataka ukombozi wa taifa hili, tunataka kumwondoa mkoloni mweusi, si ndio? Nawashukuru sana ndugu zangu, mimi nawapenda. Naomba nyimbo ya Masela tuchangamke na watu wa Njombe dakika moja. Twende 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 Masela. Mnaijua hiyo nyimbo vijana? Mnaijua? Mnaijua? Eh? Twende. Twende. Haya, tumemaliza sisi mkutano, yanayoendelea ni ya familia. Uongo kweli?